Wengine hawana hata majirani. Kama unamsemesha bado ameinama, mtikise begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Muulize unajitambua lakini. Nimesema Matendo ya Mitume ngapi? 15. Umefika hapa? Ukiona mtu ni kiongozi alafu hana Biblia. Ukiona mtu ni mwana halmashauri hana Biblia. Hivi mshirika aweje sasa? Wa kawaida kama mwana halmashauri hana Biblia. Hebu tusome wote, 1 2 twende. Jamani, 1 2 twende. Ngojeni kwanza. Tulipokuwa darasa la 3 tulifundishwa ukiona alama ya mkato ni kituo kidogo. Sasa wewe unapita tu. Inaonekana nyinyi mngekuwa madereva mngekuwa mnapigwa faini kila siku. Hata sehemu ya 50 upunguzi. Wakashuka watu waliotoka wapi? Uyahudi. Hebu mtu mmoja aseme Uyahudi. Sema kwa sauti Uyahudi. Yaani Paulo bana hakusema Yerusalemu, amesema Uyahudi. Anataja, yani iko hivi. Sasa sana leo tuseme wakashuka watu kutoka Unyamwezini. Sio Tabora. Unyamwezini. Wakashuka watu kutoka wapi? Uyahudi. Sinafahamu dini hii ilianzia Tabora, eh? Nzega. Nyumbani kwetu sisi. Pale ndo dini hii ilianzia. Kwa hiyo msinichezee. Natoka kwenye kiini, kwenye mizizi. Wao waga mnatamba kwamba dini imetoka kwenu. Hamna taarifa. Kwetu Tabora. Unyamwezini. Haleluya. Nyie mliiba tu pale. Kwa ukishuka pale Tazengwa, Tabora, Nzega, Unyamwezini, pale ndipo mzungu wa kwanza kuleta hii FPCT alishukia hapo. Kuna mti mmoja ulikuwa ni mti unaitwa Mtalali. Tunafahamu Mtalali? Alipiga magoti chini ya mti wa Mtalali. Na pale ndipo kanisa lilipoanzia. Kwa hiyo kuanzia leo ukitembea popote ukaona Mtalali, tafadhali upe heshima yake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakashuka watu kutoka Uyahudi. Kwa nini anasema Uyahudi? Kwa sababu Uyahudi ndiko shina, ndiko Upentekoste ulipoanzia Yerusalemu kwa Wayahudi. Na anasema Uyahudi, aseme Yerusalemu, akitaka kutoa picha ya watu wenye mapokeo ya dini walioyakamata kweli kweli, wale ambao hawataki kubadilika, piga ua geuza, habadiliki. Wayahudi. Sasa Paulo ameenda kwa watu wa mataifa, amehubiri, wamempa Yesu maisha yao. Ni jambo jema au sio jema? Uyahudi, wazee wa dini wakasikia watu wa mataifa wamempa Yesu maisha yao. Biblia inasema wakashuka. Unajua kuna watu ambao kazi yao waga ni moja tu, kuvuruga. Kavuruzi. Mwambie jirani yako ameanza kuongea habari zako. Mwambie kwa sauti nikusikie, mwambie ameanza kuongea habari zako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakashuka wale waliopokea wokovu, lakini kumbuka ni hao ambao walipokea wokovu na hapo hapo wana mapokeo ya Musa. Kwa hiyo wana Torati na Yesu, wakavichanganya pamoja, mapokeo na Yesu. Waliposikia watu wa mataifa wameokoka na wao, jamaa wakasema tunaenda kuwaona. Kuwatembelea ndugu ni jambo zuri sana, lakini ajenda ulionayo ndo tatizo linaingia hapo. Wakawafundisha tena, waliposhuka wakaona Paulo hajui kufundisha, wao ndo wakaanza kufundisha. Hivyo mjawahi kuona kuna mtu anaingia amefanya jambo alafu yeye hakuwepo na hana mchango, au akifika kazi yake ni kukosoa yote mlioyafanya? Hapa hawapo, natoa mfano.
Sema mtu mmoja, hebu sema wakashuka. Biblia inasema wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Yaani juhudi yote ambayo Paulo aliifanya, majamaa akavuruga. Wanaume oye. Hebu jiulize, mission nzima ya Kahama mjini mnaenda kutahiriwa. Jumapili kuna kuwaje kanisani? Simama mshangilie Bwana. Ambia hamna, simami mtu hapa wewe. Cheza, teremka, teremka, leo unateremka peke yako. Sasa wengine wanafikiri nimetukana. Mbona imeandikwa hapa? Simeandikwa msipotahiriwa kama desturi ya Musa eti? Au kuja iwaza kwa mtindo huo. Ndivyo walivyofanya, yani wakafundisha, maanake ni Jumapili. Ni hivi, tunashukuru Mungu mmempa Yesu maisha yenu, lakini wokovu wenu hujakamilika. Sasa Jumatatu kesho wote hospitali. Kuanzia wazee wa kanisa mpaka washirika. Wazee wanaangaliana usoni, mzee nani anambia, hamna, hii kitu haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haya mambo gani? Kwa hiyo pakawa na vurugu kwenye kanisa la watu wa mataifa kwa sababu ya mapokeo ya watu waliotoka Uyahudi. Ndugu zangu, mapokeo ni hatari. Narudia tena, mapokeo ni hatari. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao na kuhojiana nao sana, maana yake ni nini? Vilianza vikao vya mabaraza ya wazee, halmashauri ya tawi, halmashauri ya mission. Yaani pakawa na timbwili kule kwa watu wa mataifa. Ibada haziendi, mgogoro umetokea kwa sababu ya watu wachache wenye mtazamo mbovu. Halo? Wakahojiana nao sana. Naongea na viongozi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kama viongozi tufike mahali pa kujitambua. Hebu mtu mmoja aseme kujitambua kama kiongozi. Kuna wakati zitainuka hoja kule kwa washirika. Watu watawafikia washirika, watainua maneno. Kuna wengine watakuja toka maeneo mengine na desturi na taratibu na mapokeo yao. Hamjawahi kusikia kuna wale watu wanafika anasema kule kwetu, kule kwetu kila kitu kule kwetu. Natoa tu mfano hapa hawapo. Mimi nasema hivi, kama kule kwenu si ungeenda kwenu? Mwambie jirani yako kama ikuhusu mbona unanuna sasa? Unaonaje mtu anakuja kwenye familia yako alafu analeta utaratibu wa nyumbani kwake? Mzee Mkubi ungefanyaje? Naingia pale nyumbani kwako mimi mgeni alafu naanza kule kwangu tunakula saa 2. Alafu jiko ni la mke wako na wewe ndio umehemea, mimi ni mgeni. Jambo la kwanza kumuuliza kwa kumsaidia sana, hivi kwenda nyumbani ni nauli shilingi ngapi? Unapendelea basi gani? Casablanca kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuruga kazi yote. Wana halmashauri kwenye tawi unakotoka, tufike mahali tuwe timu moja, asiwepo mtu mwingine wa kuja kuvuruga kazi ya Mungu mahali hapa. Ninaongea na watu wa Mungu mahali hapa. Kwa ajenda yoyote ile, sisi tuwe timu, tuwe kitu kimoja. Haijalishi ametokea wapi, lazima tuwe kitu kimoja. Kama ni wazo zuri, lipitie utaratibu unaotakiwa. Mtu asipenye na kuanza kuingiza maneno kwa washirika na tukamwangalia. Na kama ni mwanahalmashauri mwenzetu, tumshughulikie mchana kweupe. Kama kuna jambo la kushughulikiwa kweli, kama kuna tatizo, huwa hakuna dini nzuri kama FPCT, imeweka kila kitu kwa utaratibu. Na hakuna dini inayoendeshwa kwa vikao kama FPCT. Kwa mwaka ukipiga vikao vinavyokaliwa na Usiku, haleluya. Kuanzia sasa hakuna ibada Jumatano, tutakuwa tunakutana Jumanne. Na wengine tunasema amen. Nini? Mtumishi wa Mungu amesema na Bwana. FPCT jaribu kufanya hivyo. Kama ni tawili utashangaa tu wazee wa parish unatinga. Kama ni parish utashangaa mission imeshaingia hapa. Kama ni mission jimbo limeingia. Kama ni jimbo utashangaa tu halmashauri kuu ishaingia hapa. Kwa nini? Vitu vimewekwa kwa utaratibu. Mfumo wetu katika mifumo ya maongozi ya makanisa, mfumo wetu unaitwa Presbyterian. Ni mfumo wa vikao, mabaraza. Ndio mfumo ambao ulichaguliwa na kanisa letu na tunauheshimu huo. Katoliki wana mfumo wao. Mfumo wetu sisi unaanzia chini kwenda juu. Katoliki wenyewe wanaanzia juu kuja chini. Mamlaka ya juu iko juu. Kwa hiyo ikisema kule juu inashuka. Wenyewe wana mfumo kama wa serikali. Ikisemwa juu inateremka kwa utekelezaji. Hakuna kuhoji. Padri akitangaza Jumapili huwa hakuna mwana halmashauri. Unataka sikia wa Katoliki kuna halmashauri ya Katoliki? Halmashauri ya kanisa? Hakuna. Ni padri na mapadri wenzake kumwagiza katekista na kutangaza Jumapili na washirika kutekeleza. Tunapoitana viongozi tunaongea kama viongozi, hatuongei kama tunaongea na washirika. Amen. Tunaongea lugha ya viongozi. Ningekuwa na wamama hapa tungeongea mambo ya wamama, ningekuwa na vijana tungeongea mambo ya vijana, ningekuwa na watoto hapa, zamani sana ya watoto hapa tungekuwa tunaongea na tungecheka kweli kweli, tungefurahi na watoto. Tunaongea na viongozi, tunatembelea kwenye maeneo muhimu ya uongozi. Kwanza siku zenyewe ni chache na mambo ni mengi. Haleluya. Mwambie jirani yako ninabarikiwa sana. Hao jamaa wakaja walivuruga. Hii ndio kanisa lilikuwa linachipuka. Ndio limepasua sasa mipaka ya Yesu aliwaambia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Wenyewe walihubiri Yerusalemu na Uyahudi. Walikuwa hawajafika Samaria. Ulipotokea ile dhiki ya Stefano kuuawa, ndipo akafika mpaka Samaria. Alafu Mungu akainua Paulo, yeye akaenda mpaka mwisho wa nchi. Sasa amefika kwa watu wa mataifa ambako ndio panahesabiwa kwamba mwisho wa nchi. Watu wa Uyahudi wanatelemka kuja kuvuruga kazi ambayo hawa watu wameipanda tena kwa gharama kubwa. Baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Hebu sema kwa mitume na wazee. Unaona itifaki inavyozingatiwa. Walianza kufundisha washirika, Paulo na mwenzake Barnaba wakawaita wakasema, hapana, kabla mjaanza kuongea na washirika, tuliongelea ofisini mambo haya. Kuna mambo ya kuongea na washirika, kuna mambo ya kuongea na viongozi. Mtu mmoja aseme amina. Na daima wafanyeni viongozi wenu kuwa rafiki zenu. Kiongozi wako akiwa rafiki yako, ni rahisi kumfikia kwa mashauri. Hata kama una jambo la kusema, hata kama ni la kukosoa, kwa sababu kuna urafiki, utakapompelekea ile kukosoa kwako ataipokea vizuri, kwa sababu mna urafiki. Kama mna uadui, ukipeleka kukosoa, anahesabu huyu jamaa anainua vita nyingine, na yeye atajiandaa akupe moja mbaya sana, yaani mpaka hali yako, yaani uondoke umechakaa. Natoa tu mfano hapa, haipo. Natoa tu mfano kwa tahadhari huko mbeleni ikitokea. Samaria mko vizuri mno. Mbona ni kama malaika wametoka juzi mbinguni? Mtu mmoja aseme amina. Hata ndani ya ndoa, kama mke na mume ni maadui, chochote atakachokiongea mwenzako kinakuuzi. Wangapi wameoa kuolewa hapa? Najua mtanielewa vizuri. Mmekorofishana asubuhi, alafu mchana anakushauri gauni ya kuvaa. Ling'ate. Mmekorofishana asubuhi, jioni anakushauri shati ya kuvaa kwenda kanisani. Si uvae hii, achana na mimi. Hii sio nguo, ili gunia, ili gunia. Naongea na wanandoa mahali hapa.
Okay, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmeshinda tangia asubuhi mnacheka, mnapiga story. Hata kama iko na hilo shati badilisha. Kwani na shida gani? Badilisha maana napenda lile jingine. Hamna noma, leta basi. Mlinyosha lakini. Sasa kuna wengine hapo bado wananishangaa kwa sababu umecheka mara ya mwisho na mke wako Christmas. Ai. Mungu wa Israeli atusaidie. Kuna ndoa nyingine nafikiri kituo cha polisi. Yaani sio mazungumzo, ni mahojiano. Kuna ugomvi hamna, yaani ndio mazungumzo ya kila siku. Sasa mimi nimekuja kwenye semina ya halmashauri afu nang'ang'ania mambo ya ndoa. Au kuna mtu naongelea habari zake nini? Maana naona mwingine anaangalia kwa hii ndoa au halmashauri. Nimeona jamaa mmoja anaangalia kwa makini kweli. Pastor, hii ndoa au halmashauri? Ukiona mwana halmashauri ana ndoa mbaya, washirika je? Naomba tumwangalie jirani yako usoni. Ukiona sura yake tu ina shida fulani ambayo hiyo shida uko hujaiona mwanzoni, ujue ndoa yake ina matatizo. Hebu mwangalie tu usoni. Na kama ni mama ukimwangalia afu kuona akafanya ujue kuna mambo. Yaani akifanya tu ujue kuna mambo. Pole. Mungu atakuvusha, atafanya mlango wa kutokea. Oh, haleluya. Kwa levo ya uongozi wa yale makanisa kwa mataifa, hii kesi iliposhindikana ikakatiwa rufaa kwenda Yerusalemu. Halafu watu wakatumwa kwenda Yerusalemu. Ndio taratibu za maongozi zinavyokwenda. Mambo yashughulikiwe kwa levo ya kwaya, yakishindikana yaende kwa mlezi, yakishindikana yaende kwa mchungaji au kwa mzee wa kanisa. Tunaelewa na watu wa Mungu. Mambo yashughulikiwe kwa ngazi ya idara ya vijana, panashindikana yaende kwa mlezi, inashindikana yaende ofisini kwa mchungaji, baraza la wazee wataliona. Mambo yameshindikana kwa wamama, wapo wamama watumishi ni washauri, ikishindikana ipande kwa mlezi, ikishindikana ipande kwa viongozi. Hivyo ndio dini yetu imepangwa namna hiyo. Hawa watu walipokuja, Paulo na Barnaba hawakuruka Yerusalemu moja kwa moja, walianza kwa level ile ile waliopo. Ngazi ziheshimiwe. Amen. Na kama kwenye matawi yenu mmegawanywa kwa mitaa, kwa uongozi wa mitaa, ule uongozi uheshimiwe. Tambueni ule uongozi. Kuna shida, shirikisha uongozi, usirukie kanisani. Nyie ndio wa kuwasaidia washirika kutembea kwa kufuata ngazi za maongozi, na kila eneo jambo linashughulikiwa. Likishindikana eneo fulani, dini yetu inaruhusu kwamba ngazi inayofuata ishughulikie jambo hilo. Amen. Waliposhindana ikaenda Yerusalemu. Basi mstari wa 3, wakisafirishwa na kanisa. Hebu sema, watumishi huwa wanasafirishwa na kanisa. Mbarikiwe parish ya Samaria, mchungaji wenu tulisafiri naye na alienda, ninaamini alilala pazuri na mlimpa hela ya kutosha. Sinaona amina nimepata mbili tu, kunaonekana kuna matatizo. Kuna wengine inaonekana hata michango mlipoitoa mlinungunika nyinyi, na ndio maana hata amina yako mbaya, muone sura yake. Nasema namna hii, wanasafirishwa na kanisa. Mwambie jirani yako, wanasafirishwaga na kanisa. Na nimehimiza kweli jamani, sisi tunaosafiri tunayaona. Hawa wazee wanaweza wakaja kule matawini kwenu wasiwaambie wanaokutana nayo kule. Wacha sisi tuwaambie, kwa sababu mimi siko kule tawini. Sababu tena wa FPCT bana, na sisi tumelelewa vibaya kweli, kujisemea tu. Majamaa mimi slogan najisemea tu.
Hela mlionipa haitoshi, leta hela hapa miguuni pa mtume.
Na wanaleta. Sasa sisi ndugu yangu mpaka tusemewe. Hayo ndio matatizo tena ya Uswedish.
Shingoni mpaka kama hakuna wa kukusemea imekula kwako. Jamani, mwe mnajifunza kuona kwa niaba ya watumishi wenu. Hawawezi kusema kwa sababu sio akiongea tu kesi. Huyu mtumishi mmemsikia leo? Hey, leo pamechimbika ndugu yangu, jamaa anataka hela mwanangu. Ndio shida ya dini hii. Ndio maana nikasema angalau tukutane halmashauri hivi basi niwasemee watumishi angalau kidogo, kwa sababu wenyewe hawezi kujisemea. Sababu wakijisemea mtawapiga majungu. Kwa na mimi nimeshuka toka Uyahudi kuja kuwasemea. Mtu mmoja aseme amina. Nasema mtu mmoja aseme amina. Hivi kama unanielewa, mpe Yesu makofi yaliyoshinda. Haleluya. Wanasafirishwaga na kanisa. Kwa hiyo ikitokea safari yoyote ya kitumishi ndani ya dini hii ambayo inahitaji watumishi waende, hakikisha mtumishi wenu anaenda. Na sio kwenda tu, aende na moyo uliokunjuka. Wapentekoste wake mnajisahau saa nyingine, wanapigaga hesabu ya nauli na 5,000 ya kula njiani. Unaishije siku zingine? Unarudi nyumbani na sabuni au na mkungu wa ndizi, hawajui. Kuna mafuta ya alizeti sherui, hawana taarifa. Nauli ngapi, kulala ngapi, kula ngapi kwa siku, jibanebane mtumishi, hali mbaya. Usawa wa Magufuli huu. Mwezi wa 9 kuna uchaguzi mkuu. Hamna amina. Ana amina yenyewe mbaya. Mwezi wa 9 kuna uchaguzi mkuu. Unaona sasa? Tuliuombea mwezi wa kwanza. Mungu atupe viongozi wa kitaifa wanaotoka moyoni mwake. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wote mwezi wa 9 wanatakiwa Dodoma. Wa matawi, sasa hivi sio parish, matawi yote wanatakiwa Dodoma kwa semina na mkutano wa mwaka, mkutano mkuu na uchaguzi. Pigeni bajeti mapema. Kila halmashauri andaeni bajeti mapema, ili kama itakuwa ni mlima muanze kuutafuna ule mlima tangu mapema. Kila Jumapili, kila mwisho wa mwezi mnakaweka pembeni kale, mnakatunza mahali ambako kusikojulikana. Sawa? Mkianza kumpa mtumishi sasa hivi mtamsababishia majaribu tu. Mpaka mwezi wa 9 nazitunzaga na mtoto anapata homa. Tutalaumiana bure tu mjini hapa. Muitunze. Jamani, mtumishi ni binadamu kama wewe. Ana mahitaji kama yako. Watoto wanalala njaa eti nauli ya kwenda Dodoma mwezi wa 9 iko ndani. Nakula. Alafu najitia moyo nitarudishia, alafu shetani naye anabinya mpaka inafika wakati inapigia mtumishi, mbona uendi? Mtatuingiza majaribuni. Muitunze mahali kusikojulikana. Na msimpe mtu mwingine, maana naye ni mtu. Sina akaunti nyie. Na parish wapi, wekeni kule. Andaeni bajeti nzuri kwa watumishi wenu mwezi wa 9 waende Dodoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimesoma hapa imeandikwa wakasafirishwa na kanisa. Hapa imeandikwa mstari wa 3. Basi wakasafirishwa na kanisa. Wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria. Kumbe haya majamaa nimeyapenda. Yaani kusafirishwa kwao unajua nini? Wanapita Kenya, Uganda, katizia Somalia kidogo kuangalia bunduki, mabomu ya Shababu. Tunaona hapa wakapitia Foinike, kati ya nchi ya Foinike na Samaria. Maana walivuka nchi karibia ngapi? Kumbe tuna uwezo wa kusafirisha watumishi wetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Nilijua hiyo itakuwa na amina chache. Nilijua kabisa ina amina chache hiyo. Nilijua kabisa. Kwa Swedish wewe. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Wataenda Dodoma waendi? Watasafirishwa na matawi yao, watapita Nzega, watapita Igunga, watapita Singida, watapita Manyoni. Hamna amina, nasema mwenyewe. Amen. Ninawajua Waswedish wenzangu. Tunaika roho ya Waswedish, mimi nawapenda.
Walituletea Injili. Lakini wananiuzi hawakutufundisha kutoa. Kabisa. Tulikuwa tunaongea mahali fulani hivi, nilikuwa Kasulu. Waha oye. Waha safi. Zimuhira. Ulimo. Urakoze cyane. Alafu siku hizi naenda Kigoma siku hizi. Nimepata wateja Kigoma. Kasulu. Sambara. Biharu. Wangapi wa Biharu hapa? Nikawauliza wale wa rafiki zangu, nikamwambia kuna kanisa moja pale sio, wale jamaa nimewaheshimu. Nazareti pale Kasulu. Nimewavulia kofia wale jamaa, wanapiga bonge ya gorofa. Piga gorofa moja imetulia. Faa kwa matumizi ya binadamu. Alafu nilisahau, na nyinyi niwapongeze, mmepanua mahali hapa. Oh, haleluya. Mshike mkono jirani yako, mtikise kwa nguvu, mwambie kazi nzuri. Kazi nzuri sana. Na muhakikishe mmelianzisha, mlimalize mapema tuwazindue. Kila mwaka mnasogeza mbele tu, tabia mbaya. Mwaka kesho hatutaki udhuru. Mwaka kesho hatutaki udhuru. Mzee Malele, mwaka kesho hatutaki udhuru. Mkitoa udhuru tunazindua kanisa la Samaria, tunazindulia Bethlehem, na hivi kuna ofisi. Sasa makao makuu ya kanisa itakuwa Bethlehem. Wengine wanafikiri nimetania. Sababu mnafahamu maamuzi yetu. Wakati tunafanyaga hivyo unashangaa tu gari inapita hapa. Vum, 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 vum. Tunatangaza Injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Kufika mwaka 2024 tunataka tufikie maparishi karibia sijui mia ngapi huko, matawi karibia sijui elfu ngapi huko, washirika milioni 2.5. Na nyinyi mnatuchelewesha hapa. Haiwezekani ndugu yangu. Kabisa. Wana halmashauri wa tena muunganishe nguvu wote wote wote, matawi yote. Muache ubinafsi. Mwache ubinafsi. Unganisheni nguvu hapa, papauliwe, ofisi inaenda vizuri, nimefurahi. Kamilisha ile kitu, tuwazindue fast hapa. Tuwatoe barabarani. Mnaweka jamu. Kama kuna mtu anaelewa aseme amina. Unajua nyie mnashindwa kuelewa. Nimeenda sehemu fulani nikaanza kuwasimulia kwa rafiki zangu kwa Kigoma mahali fulani, tunaongea na watumishi. Mna makanisa mangapi? Pale Kahama mission yako na ukubwa gani? Nikawaambia. Mna parish ngapi? Nikamwambia sio parish tu. Tayari pale Kahama tuna makanisa mawili ya mahali, tumezaa kanisa jipya, kuna parish mbili mwaka kesho tunazizindua. Hivyo. Nikamwambia na tumejiwekea utaratibu. Wasipokuwa tayari mwaka kesho tunawavunja, wanakuwa tawi, tunahamishia kwingine, tunazindua, na ndio utaratibu wetu. Wakasema, ay, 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 ay. Wakaanza kuninong'oneza. Yaani sisi huku sifa zote tunazo, lakini wazee wametubania kinoma, hakuna kuzinduliwa yani. Wakati nyinyi tunawapigia kelele tuwazindue, kuna wenzenu wanatamani miaka kuzinduliwa, hawajazinduliwa. Penye miti hakuna nani? Kumbe kuna misemo mingine mizuri sana, hata rohoni inaingia. Mwaka kesho. Nilijua amina zitakuwa mbili. Mwaka kesho. Narudia tena, mwaka kesho. Na wale ambao tuliwaambia mwanze kujiandaa kuwa parish, tuwaone kweli mnakaa kiparish. Wakenya wanamsema, unasema hivi, ushikwapo shikamana. Sio unashikwa unateleza tu kama wewe nani kambale. Ushikwapo shikamana. Hapa kazi tu. Hapa ni mission tu. Hapa ni parish tu. Oh, haleluya. Nasikia uwepo wa kuzindua mission mahali hapa.
Mmoja aseme amina mahali hapa. Tuachane na yale mapokeo. Wiki hii nataka nishughulike tu na mapokeo yale kizamani. Kuna maeneo mengine nimeenda mpaka utashangaa. Yaani uwe shemasi mpaka uwe na mvi. Yaani mimi hapa kwa mchungaji kiongozi, makamu askofu wa jimbo ni kituko. Askofu. Mashemasi wanaokuja kunipokea Biblia, yaani jamaa kapinda hivi, mstaafu. Karibu mtumishi wa Mungu. Yaani mimi ndo natakiwa nimpokee, yeye ndo ananipokea. Mtumishi wa Mungu karibu sana. Mzee nitabeba ya hamna mtumishi wa Mungu. Sasa kama mzee hivyo ndo shemasi, lini anakuwa mwinjilisti? Hayo ni matumizi mabaya ya umri wa watu. Na tunawahimiza nyie ambao mnasikia una wito ndani unachemka, usikalie kugombana na mchungaji hapo. Na miezi miwili hajajipanga, wewe njoo tuone sisi, tutakupa tawi ujipangie mwenyewe kichwa chako. Nasumbua watu hapa, sipangu sipangu, njoo. Tupe nyashindwi pale, utajipangia mpaka mwanangu utaanza kualika na wageni. Njoo jamani msaidie. Kwa nini? Unajua mwili wa Kristo unajengwa na wengi, kumbe umeishiwa message. Nasumbua watu mjini we, wakati Kahama kubwa. Sisi nataka tukamate mji huu. Wewe unang'ang'ania madhabahu hiyo hiyo moja. Ibada zenyewe mbili, Jumatano na Jumapili. Sasa wewe mnagawanaje sasa? Vimebanana, vilete. Tunavipa site mwanangu. Unaguguluka hapo mpaka utatamani kuja kulelewa. Dogo mmoja ananipigia simu, alienda mahali fulani. Akawa kila nikihubiri Jumapili anaandika ujumbe. Kwa hiyo akaandika jumbe za kwangu karibia za mwaka mzima. Akasikia naye amejaa, kumbe kajaza kwangu tu. Ameenda huko akafungua dini kapiga mwaka mmoja. Sasa napiga zile jumbe zangu. Nakwambia jamaa aling'aa kwenye ile dini yuko matawi ya juu, yani mpaka akasema mwanangu wewe uko vizuri. Anambia ni kumtafuta Bwana. Kumbe ana akiba. Zikaisha. Akaanza kuzirudia. Zikaisha. Akanipigia simu. Bwana basi anapataje matilio mengine? Kwa hiyo mimi nifanye kazi ya kuwa nakusanya nampelekea. Alafu jamaa anapatia ujiko. Nikisema dogo ni hivi, huwa tunaweka magoti chini. Ukikaa barazani pa Mungu, Mungu atasema na wewe. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Hebu sema amina iliyoshiba. Haleluya. Nimesema haleluya. Yaani kama kuna sehemu ambayo tunatamani watumishi na tunawataka kwa mikono miwili ni Kahama mjini. Na kama una wito na mchungaji wako hataki kukupa ruhusa, wewe njoo mission. Hiyo yenyewe tutaingilia kati. Tutashuka toka Uyahudi kumuona huyo mchungaji. Kumshauri kwamba ndugu yangu huyu jamaa hapa kama vimebanana ndani usipompa kijiwe anageuka kuwa mwiba. Maana atakupumulia wewe hapo. Atakudungaje? Na kazi yako itakuwa kuwa nayo kila Jumapili ni kukosoa mahubiri. Ile pale ningefafanuliwa namna hii. Afu angejazilizia na hapo ndo mahali pa kuweka amina. Kuna watu wanajua kuchezea mpira wako nyumbani hapa Nyihogo amekaa Mungula, mechi inapigwa Brazil. Amekosea. Yaani pale ambaye angeivuta mwanangu afu ile akajaza. Mpe mpira yeye, mwambie piga daladala mbili uone kituko. Hey. Mtu mmoja anasema hii staili gani? Ndio hiyo hiyo, hii ndio staili ya leo. Tunakwenda mwendo wa kipepeo. Kipepeo kama anaenda pale mlangoni, anaenda kwanza huku, anarudi huku, anaenda juu, anarudi chini, afu anaenda mbele kama anakwenda, afu anarudi tena nyuma. Kwa kuna wengine hapa nishawavuruga. Tumeanzia Uyahudi mpaka tumeteremka Kahama mjini. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako tunaweka msingi. Kwa kawaida msingi waga una sura nzuri, ni mawe. Mawe yanaga shape ndugu yangu, limekaa hivi, nyingine hivi, nyingine hivi, yanaunganishwa na simenti. Tukianza kujenga tofali ndio tunaanza sasa kuweka vitu vyenye sura nzuri, lakini msingi kwanza lazima uwe na shape mbaya. Kwa hiyo usinibabaishe, naweka msingi.
Utafundisha viongozi wewe. Kazi tuko. Sasa nilikuwa nachukua nifanye nimekosa point ya kuandika kichwa chako. Andika somo lako. Kuna sehemu fulani bwana. Kuna sehemu fulani wazungu fulani tuliwaalika walinichekesha wale wazungu wakawa wananisimulia. Wanasema walienda nchi fulani. Sasa wakawa na mhubiri na mkalimani. Sasa mkalimani ambaye ndio alikuwa anaonekana anang'aa, kumbe na yeye ni feki. Sasa bahati mbaya miongoni mwa wale wamishonari wawili wanaifahamu lugha ya wale watu. Kwa hiyo wakaona mhubiri anatoa ujumbe mwingine, mkalimani naye anapiga kivyake yani. Mkalimani akaona hapa ili siniondolee CV kwa watu, nisionekane kama sifai. Kwa hiyo akiona hajamuelewa hapa mhubiri, yeye anatoa message yake mwenyewe. Amina zinatoka za kumwaga, kumbe ni ujumbe. Huyu anahubiri mwingine, huyu anahubiri mwingine. Sasa mzungu mmoja akamuuliza mwenzake akamwambia, bana, kitu tunamsikia huyu jamaa anahubiri vitu vya tofauti kabisa. Akamwambia, namsikia. Akasema sasa mbona uingilii kati? Akasema hamna, kwa sababu ujumbe wa mkalimani unanibariki kuliko ujumbe wa mhubiri. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa mkalimani yeye alishuka na somo lake tofauti na la mhubiri, alafu likabariki watu sana kuliko ujumbe. Mhubiri anajua anapokelewa, kumbe mkalimani ndo anayepokelewa. Kwa hiyo ukiona ujumbe wangu haukufikii vizuri, tengeneza wa kwako hapo hapo. Oh, haleluya. Wakasafirishwa. Aturudie pale kweli, wakasafirishwa na kanisa. Kapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa. Hebu mtu mmoja aseme amina. Wakawafurahisha ndugu sana. Jamani, injili ni habari njema, inapaswa ifanye nini? Ifurahishe mioyo ya watu. Watu wasikie kujengwa, watu wasikie kuinuliwa, watu wasikie kupokea majibu. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Ya, injili ni habari njema. Mapokeo yetu yanatuambia kwamba ukiingia kanisani inatakiwa mwanzo mwisho. Kwanza nitakiwa nisimame hapa. Hii ndo Swedish original. Hutakiwi kuhamahama. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu alienda sehemu fulani kabla mapokeo hayajaisha vizuri. Sasa akajifanya, hey, hey. Mchungaji alimwendea akamshika hivi akamrudisha, jiji. Anambia, huwa tunasimama hapa. Kwa jamaa akabakia tu anafanya hivi. Haleluya. Injili ni habari njema. Mtu mmoja aseme amina. Wakawafurahisha ndugu sana. Unajua nini hapa, hiyo point mimi inafanya niwapende Paulo na Barnaba kwa sababu gani? Wametoka kwenye kesi nzito, wanaenda Yerusalemu kupeleka kesi nzito. Wanakutana na washirika kwenye mataifa mbalimbali, kule ambako walihubiri Injili, kule ambako walipanda kazi. Wanapokutana na washirika wao wanawapa habari njema, hawawapi habari mbaya ambayo wanaipeleka Yerusalemu. Mnapotoka kwenye vikao vya halmashauri, mmevutana, mmeparuana, mmekosoana. Ukitoka hapo unapeleka ujumbe gani unapokutana na washirika kule? Unapeleka habari mbaya au unapeleka habari njema? Bwana asifiwe viongozi. Kuna wengine hapa baada ya kikao cha halmashauri hupeleki jema hata moja ambalo mmeliamua, ni kubeba yale mabaya na kwenda kuunda uwenyekiti kule mtaani. Unaanza kuongea ubaya, kichwani hauko vizuri. Kuna wadudu wanakula nyaya kichwani kwako, kuna mchwa amejenga vichuguu kichwani kwako kabisa. Ubongo umeondolewa, kuna udongo umewekwa. Oh, haleluya. Oh, nimepoteza marafiki. Na kanuni ya daktari akidunga sindano akiona imeingia ndo anakandamizia hapo hapo. Anakupa tu kidogo, pole, inauma, dawa. Lazima tukue. Jamani, tuacheni utoto. Kwenye halmashauri kuna vikao vingine mimi nakaa kwenye mabaraza, kwenye wapi, jimboni wapi, mambo yanakuwa mazito, mnavutana, mnachomana. Tukimaliza tukitoka tu nje, bonge ya tabasamu. Kwa nini? Mimi ni kiongozi. Nikienda nyumbani kwangu sipeleki ya kwenye kikao nyumbani kwangu, Nikifika nyumbani mimi ni mume wa mtu, mimi ni baba wa watoto. Siwezi kuwapelekea mambo ya halmashauri kwenye familia yangu. Vinaishia huko. Nyumbani ni nini? Oh my wife, I love you. Mwah. Oh hallelujah. Beba watoto wangu na warusharusha pale. Sasa wewe halmashauri mpaka nyumbani ndugu yangu. Ndio wale wafanya biashara anagombana na mteja mpaka na watoto wake anawafanya kama wateja wake wa dukani. Changanya sasa hivi. Amekuchanganya mteja, nyumbani wewe ni baba. Tuliza boli. Naongea na watu mahali hapa. Sinakumbuka wale walimu enzi zile tuko shule ya msingi. Anakorofishana na mke wake nyumbani, hasira zinamalizia kwa tu. Lala chini. Toka mwalimu sijakwama. Kumbe hasira za mke wake nyumbani kule. Mambo ya halmashauri msipeleke kwa washirika, mnajitafutia laana, mnawaua hao watoto wa Mungu na mtakuja kujibu. Na hata semina hii kuna wengine hapa mnasubiriwa huko nje. Eh bana, vipi mshikaji kafundisha nini leo? Tena wala sio mchungaji, mshikaji kafundisha nini leo mshikaji leo? Pumbafu. Ah, hivi nimesemaje? Kuna watu mnavitaga majina ya ajabu mpaka mbingu zinakushangaa. Eh bana, ule mdingi kasemaje leo? Msema nani? Wewe umekazina kutoa matangazo hapo, ongeza huyu mdingi huyu. Huyu mdingi kapinda huyu. Ngoja niwaulize swali nyewe wa Pentecost. Ulishaona watu wa ministry wanawasema watumishi wao vibaya hivi? Kwanza, jambo la kwanza wanawaita baba. Kuna mapungufu kwa viongozi wetu, ndio. Kuna mapungufu kwa wenzetu ambao tunafanya nao kazi, ndio. Yazungumzwe, ndio. Swala ni wapi yazungumzwe? Kuna mahali sahihi pa kuzungumza, sio kwenye vijiwe vya kahawa, sio kwenye kazi za ujenzi, sio kwenye meza sokoni, sio kwenye kijiwe cha bodaboda tunapokutana jioni, sio nyumbani kwa fulani ambapo kuna wengine nyumba zao ndio zimekosa vikao, vijiwe vya majungu. Mwanangu uko home, tunakuja, tunakuja, kuna issue. Mpaka mmepelekea mama mwenye nyumba akiwaona hivi anasema Mungu wangu anakuja kuniharibia mume wangu tena. Baba nani? Hawa rafiki zako, wewe achana na mimi wewe, piga. Ah, Samaria hayapo, natoa tu mfano, msinune. Yaani hapo. Hivi unajua Samaria wewe? Unacheza na Samaria eti eh? Achana na Samaria. Samaria sio kitu cha kawaida. Na kuna wengine hata kwenye semina hawataki kuhudhuria. Alafu baadaye sasa kazi yao ni kufuatilia alisemaje? Alafu kazi yao ni kurekebisha hata mafundisho ambayo nimeyatoa. Ah, ameongea hivyo. Nilijua tu. Ulijuaje wewe mnafiki mkubwa? Jamani, nimeishi na Wapentekoste sasa hivi miaka 20 na kitu. Ninafahamu. Na Mungu amenijalia kuingia kwenye maeneo mengi nikiwa na umri mdogo mpaka Mdazi na juu huko wapi kote nimeingia. Kwa kweli nafahamu, lakini pia Mungu amenijalia kuzunguka nchi hii, sijui wapi ambako sijafika. Pande zote za nchi hii nimepita. Na bahati nzuri sasa ukishakuwa mhubiri ukifika kila sehemu, kila mmoja anataka akupakulie. Yaani ukiingia tu kawabariki, jioni anakuja mtumishi wa Mungu upo. Unasemaje? Kwa hiyo nina sura ya Wapentekoste. Kwa hiyo ninachokiongea ninakifahamu. Mungu na asifiwe. Nasema Mungu asifiwe. Kahama mjini tufanye tofauti na maeneo mengine. Narudia tena, Kahama mjini tufanye tofauti na maeneo mengine. Hebu tuinuke na staili yetu na wengine wajifunze kwetu. Amen. Mimi nilisema namna hii, hakuna haja ya kufika mahali mpaka kufungua matawi mpaka mmegombana. Mtu nataka nifungue tawi, hakuna, nafungua, hakuna, nafungua, hakuna, nafungua sasa. Unafika Jumapili ameanza. Tunataka tuingie, tupige mkutano, tukutolee changizo.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.